Halo kaka. We kaka, uko nyumbani uko wapi? Uko kwenye banda la picha? Weka loudspeaker watu wengine wasikie. Nisikilize kaka. Hivi unajua kama karanga zinapikwa na mchanga, afu zinawekwa kwenye kifuko? Lakini ukiziangusha unalipisha japo zipo kwenye kifuko zikianguka chini.
Mimi nakuambia.
Kaka, kesi ishakuwa ngumu.
Yaani
Yaani kama mlala hoi sasa hivi amekuwa mlala kuwa. Sidhani kama tunaelewa. Tayari tena mdogo wenu kasha ya timba. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kapita maeneo ya watu ninavyokuambia. Hapa hii njia ya Shoko ukiwa unapandisha kuja Dawasco, siku na kibango ameandika mwisho saa 12. Kufika pale unaambiwa dogo, akaambiwa we vipi? Mbona kama hivyo? Njia mwisho saa ngapi kupita? Akasema saa 12. Sasa kulikuwa kuna bwana anakatisha, unaambiwa. Akasema mbona yule raia kakatisha? Kumbe yule alikuwa askari lakini kavaa kiraia.
Mimi nakuambia.
Mdogo wako kawaletea dharau ninavyokuambia maaskari jeshi. Kagongeka huko kichwa kinabonyeka mara mbili umwangalii. Kaka kapigika mdogo. Jamaa si wana adhabu za mpya sasa hivi. Unasikia chuchumaa juu simama chini, mdogo wako kagongeka. Wamempeleka kituoni kapewa kesi ya kuiba mifuniko ya chemba Lugalo. Mimi ndo niko kituoni hapa namfuatilia. Sasa sikiliza. Haina haja ya kuja kutoka na kashari tofauti. Na mimi hapa ninavyoongea hapa niko CRO hapa mapokezi ndo nataka niongee nao wasimtie ndani. Nishaongea na OCS kabisa. Kwa CRO nataka niwapoze kidogo. Sikiliza kaka, haina haja ya kuja ina we tuma hela. Uje ufanye nini kaka? We mbona mbishi? Basi hapo ushaanza kuvaa suti zako hizo zinazojikunja kama mdudu wa mbaazi. Uonekane na yeye afisa kituoni utapotezwa huko. Sikiliza, haina haja ya kuja, we tuma hela. Usielewe we nini kaka? Wewe unakuja kuambia nini maafisa? Wewe una uwezo wa kuongea nao. Unaweza kutoa kodi. Kaleta sarau kutoka kule, aliambiwa mwisho saa 12, kaleta sarau. Anaambia oh, yule anayepita mbona raia? Kapewa kesi kuiba mifuniko chemba Lugalo. Mimi ndo niko kituoni namshughulikia. Haina haja kuja nyewe, tumeni. Tuma kwenye namba hii hapa. Wewe kuletea dharau unaambiwa mwisho saa 12 na nani? Kaka ndo kama hivyo, kesi ishakuwa ngumu huku.